Nataka kusema hivi, hii serikali ilikuwa ya mama mboga, mwana bodaboda na Gachagua na Ruto. Mwengi Mutuse mwenye alitable hii motion. Yeah, wewe uko na akili ya kuku, akili ya wet socks.
Kabisa. Akili ya
Bwana tupige watu wa mlima.
Ya weti kodo.
Hiyo motion ingeletwa na mama mboga, mtu wa bodaboda ama watu wa Ruto ama watu wa Gachagua. Sisi Wakamba tuwaje kutumiwa kama wajinga.
Kosana mashemeji.
Nataka kusema hivi.
Kosana mashemeji aje.
Mwengi haoni kundule. Namaanisha aje?
Hata mimi leo
Gachagua nani Ruto ameona mkundu wa Gachagua ikiwa ya red, haoni yake.
Yake ni ya blue.
Namaanisha aje? Weston Hotel imekalia wapi? Ile hotel inaitwa Dolphin imekalia wapi? Mnataka kutuambia Gachagua ameimbia Wakenya. Zile impeachments, zile nini zinaitwa aje? Hizo nini motions zenye zimewekwa kule kwa bunge. Bado hizo nini zinaweza bado ni enough kutoa Ruto kwa kiti.
Wan kanya kasadi.
Mimi nataka kusema hivi. Kama impeachment motion ya Gachagua italeta hospitali kule North Eastern, hiyo iko sawa.
Hapo ndani
Kama hiyo impeachment motion ya nini ya Gachagua italeta maji kwa shule ama watoto wa kule ama ilipe school fees, Gachagua aende. Lakini kama Gachagua anaenda peke yake, sisi tunawasalimia. Juu mmoja kutupima akili. Na hao mbunge amenona kama anakatwa kilo juu ya kusign vitu za ujinga ujinga. Finance bill walisign. Wabunge wametubeba ufala sana. Na kama Gachagua ataenda pia parliament ikuwe dissolved. Turudi tena kwa uchaguzi. Alafu nikimalizia, kuna huyu mjinga mmoja anaitwa Didmus Barasa.
Oye, malizia 1 minute.
Kuna huyu mjinga anaitwa Didmus Barasa.
Hawa.
Jamaa bunduki.
Jamani mjinga sana. Unataka kwa V8 ukajenge nyumba ya matope. Kwani wewe akili yako iko aje?
Auza vieta ajenga mansion.
Badala uuze V8 yani upandishe nini maisha wa jamii yako.
Ajenga mansion. Mabungalo.
Wewe unatoka kwa V8 unajenga nyumba ya matope. Hata hiyo kofia yako imejaa chao na uchafu na uchawi. Niliona ukitusi Kalonzo, nani Didmus Barasa.
Mwambie.
Mimi nataka kuambia hivi Didmus Barasa.
Mwambie makende yake haina kilo.
Hata nasikia makwapa yako inanuka. Didmus Barasa.
Kweli.
Mimi nataka kuambia hivi Didmus Barasa.
Makende yake haijakuwa na kilo.
Jaribu tena utusi Kalonzo. Tuonana na wewe. Asante sana.
Hapo sawa.
Kule Mount Kenya William Samoei Arap Ruto akiambia watu wa Mount Kenya William Ruto ni mzuri.
Tuone Didmus Barasa. Mwambie makende yake
Ati saa hii sababu kuna mtu mwingine broka fulani ametoka huko ameingia kwa serikali, ati wanasema wanataka kufukuza Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema namna hii. Wakati tulikuwa tunatafuta hii serikali, hii chama cha ODM haikukua. That is the fact. Wakati serikali imepatikana pop, wamefanya maandamano wakaingia kwa serikali. Sasa wamekanga ati kufukuza Rigathi Gachagua sababu ana mtu wa kumtetea kwa hiyo serikali. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatolewa manguo na Uhuru Kenyatta, my friend, alikuwa anakupigania wewe. Sasa unaona umepata rafiki yako mzuri sana mkubwa, ndugu yako mkubwa, hatunataka kufukuza Rigathi. My friend, hiyo kitu itawezekana. Mimi nataka kuambia watu wa ODM, muachane na sisi. Wachane na Rigathi Gachagua kabisa. Nyinyi hamjui kutafuta serikali, hamjai kujua kutafuta serikali. Wakati watu wametafuta serikali wamepata, mnaenda kufukuza. Hapana. Hakuye kitu haitawezekana. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kalia hiyo kiti na matako mbili na mtu asikutingizike.